Ndugu mpendwa mtazamaji, ninashukuru kwa sababu ya wasaa huu wa mimi kuongea na ninyi. Ninasema asante sana. Katika historia yote ya maisha yangu kwa umri huu ambao nimefikia, ninaomba nishauri kitu katika ulimwengu huu, kwa sababu sisi ndio ambao tunaishi sasa. Ningeshauri kila binadamu apate wasaa wa kumwabudu Bwana katika maisha yake. Yes, Mungu mtakatifu aabudiwe katika roho na kweli. Tumpe haki yake Bwana wa majeshi. Imetupasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, na ni haki yake kuabudiwa katika roho na kweli, kwa sababu ni yeye aliyeyafanya yote. Hapana Mungu mwingine ila yeye. Yeye ndiye Jehova Jireh, yeye ndiye Yahwe Adonai, Jehova Sabaoth, Jehova Shama. Hapana Mungu mwingine, ndiye Mungu mtakatifu wetu. Sisi tupo kwa sababu yake. Ni shauri kwamba wote tumwendee Bwana sasa, wote tupende kumwabudu Bwana ndani ya mioyo yetu, tujisikie kumwabudu Bwana. Yes, pale ambapo tunapoabudu, tuabudu katika roho na kweli. Tunapoimba, tuimbe kutoka ndani. Tunaposifu, tusifu kutoka ndani. Na tena tunapoabudu, tuabudu kutoka ndani. Yes, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Bwana anataka. Tuamini tu kwamba tunapofanya tunafanya kile kitu ambacho Bwana Mungu wa majeshi anapendezwa nacho. Na Mungu kama Baba, japokuwa ametuumba, anatamani tuongee naye, na kuna namna ambavyo yeye anapendezwa tuongee naye. Yes, kwa hiyo anasema njooni mniambie mnachojisikia. Kwa nini Mungu atake sisi tuongee wakati yeye anajua kila jambo? Anasema hata kabla haujaomba maombi yako, mimi nakuwa nimeshayajua, na nikipendezwa naweza nikayajibu hata kabla hujaomba, kwa sababu nimekuwa nikifanya hivyo. Si kila jambo ambalo Bwana anatenda sisi tunakuwa tumeomba, bali ni kwa neema na rehema zake. Na hata kumtafuta yeye si kwa uweza wetu, bali ni kwa utukufu wake na rehema zake zilivyo nyingi kwetu, kwa namna anavyotupenda, sio alivyotupenda, kwa namna anavyotupenda. Yaani alitupenda, akatupenda na anatupenda na atazidi kutupenda. Hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kututenga na upendo wa Bwana kwetu sisi katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni yeye mwenyewe aliwaza kuja kutufata kwa sababu anatupenda. Sisi ni mfano wake. Sisi ndio yeye tunapokuwa katika utimilifu wake, mwanadamu anapokamilika. Basi kwa nini anatamani tuongee naye japokuwa anajua kila kitu ambacho tutakiongea na kila kitu ambacho anakijua hata kabla hatujaanza kuomba? Ni kwa sababu hii, Mungu mtakatifu ana maabara yake. Ana maabara yake, na maabara yake anajua yeye ilipo. Yaweza kuwa ni katika uelewa wa kichwa chake na hekima yake, lakini pia yawezekana akawa na sehemu ya kuwa anaenda kuamua mambo yake. Maana hata wakati ule alipojitoa shetani akaona hamuoni, basi Mungu huwa anaenda mahali kuendelea kuumba na kuumba utukufu wake, kama vile Musa alivyotwaliwa kutoka kwa wana wa Israeli katika mlima Sinai, akaenda akakaa na Bwana. Hivyo Bwana huwa ana mahali pa kwenda kuamua mambo yake. Kwa hiyo hata sisi yawezekana palikuwa na kikao mbinguni, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yes. Alipokuwa amefanya, ameumba sasa, maana yake ameshaumba. Ni sawasawa na wanasayansi labda wameingia katika maabara yao, wameumba kitu, hafu hicho kitu wanatarajia kitue matukio. Au ni sawasawa na fundi aliyeenda kutengeneza trekta, halafu lile trekta likaanza kufanya kazi ambayo huyo mtu, huyo fundi alilitengeneza. Yes. Au ni sawasawa na wale mabiotech au wale watu ambao wanatengeneza mashine. Kwa mfano, kwa watu walio katika afya wanajua mashine zile labda za kupima vitu, yes, vipimo mbalimbali, au hata mashine za kufanya tukio fulani tu la kibinadamu. Wanajisikiaje pale ambapo kile kitu walichokiumba kwa kusudi fulani, kile kitu kikianza kufanya lile kusudi lake? Hata wanasayansi wa kidunia wanafurahi sana. Kwa hiyo hata Bwana Mungu wa majeshi anapotuangalia sisi, maana yake tunapofanya kile kitu alichokusudia, basi Bwana wa majeshi anafurahi sana, anapendezwa, anasema kumbe nilichokifanya kiko sawa sawa, nilichokiumba kiko kina akili timamu. Yes. Hata wewe ukiwa umemfundisha mwanafunzi, ukaona mwanafunzi anadaka, unafurahi kama mwalimu. Au kama mzazi ukiona umemzaa mtoto, unamfundisha anafundishika, unafurahi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuangalia pia kwa upendo tena mkubwa. Achana na huo upendo wa kibinadamu, yeye Baba anatuangalia kwa upendo mkubwa tena mkubwa sana. Basi imetupasa sisi tumwabudu katika roho na kweli. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ningeongea mengi lakini niishie hapo. Niishie hapo. Ukiimba uimbe kutoka ndani. Karibu, unaweza ukafuatana nami katika wimbo huu, Bwana atayafuta machozi ya hasara. Oh, Bwana atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Bwana atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Imba tena. Bwana atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Bwana atayafuta hayo machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Bwana atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku, hapana usiku. Haleluya. Labda niongee na neno jingine hili kwamba kuna tenzi za rohoni ambazo zilikuja katika ulimwengu huu vizazi na vizazi. Kuna watu walipewa uwezo wa kutunga tenzi hizo, lakini watu wa .com sasa hivi wameona kwamba Hizi miziki hizi ni za kuimba msibani. Hata ukizipiga watu wanasema ah, naye anapiga miziki ya misibani. Na inawezekana kuna mmoja kati yenu naye amesema huyu mtumishi wa Bwana naye anaimba miziki ya misibani. Yes, inawezekana kwa fikra za watu wengi wanafikiria hivyo, na yawezekana ndivyo ilivyo uhalisia wake, lakini kuna ukweli zaidi katika nyimbo hizo ambao watu wengi bado hawajaujua, lakini wanaujua kwamba unafaa kuimba, yani ukiimbwa misibani au katika hali ile ya majonzi na misiba, watu wanalia, watu wanamwaga ndugu yao, watu wanawaaga wapendwa wao, wanaona ni mahali sahihi kabisa na inaenda vizuri. Japo sasa hizi watu wengine wanaanza kupiga hata bongo flava, miziki ya raha. Ni neema kwamba lazima watu waanze kuwa wajasiri, wasiogope sana kifo. Yes, tenzi zile zinafaa kuimbwa mahala pale, lakini si tu mahali pale. Mnajua kabisa msiba lile ni lango. Yes, ni lango ambalo mtu ametoka katika ulimwengu wa mwili, anahama sasa anaenda katika ulimwengu wa kiroho. Mnajua kabisa kwamba zile miziki zina connection na ulimwengu wa roho, ndio maana mnaziweka mahala pale. Lakini msichokijua ni kwamba zile miziki it's spirit songs, ni song za kiulimwengu wa kiroho na ni za ulimwengu wa roho wa Mungu. Kuna ulimwengu wa roho mbalimbali ambao ni ulimwengu wa giza na ulimwengu wa mwanga. Kwa hiyo mimi siongelei sana ulimwengu wa giza kwa sababu sio fungu langu. Kwanza ninapita nao sana, sihitaji hata ninapambana nao kuokoa roho nyingi zisiende katika ulimwengu wa giza, ikiwemo na ya kwangu pia. Sasa mimi mwenyewe pia ni mwanadamu. Kwa hiyo zile miziki ni zinakukusaidia kuconnect wa ulimwengu wa kiroho wa Mungu pamoja na ulimwengu wa kiroho wa wanadamu. Zile miziki zinafanya ile hali ya spirit ya ambayo Mungu aliiweka iweze kuwasiliana vyema na utukufu wa Bwana. Kama ninyi mnawapenda mumsikilizishe mtu ameshaondoka, hata hajapata hata neema labda ya kusikiliza miziki kama hiyo, nyie mnamsikilizisha wakati anaondoka, hamtapata faida. Ningeshauri watu muanze kuimba tenzi na nyimbo za namna hiyo, spirit songs. Spirit songs ni nyimbo ambazo zinakuwezesha wewe kujua kuconnect na ulimwengu wa kiroho katika upande wa kimungu. Yes, zinasaidia kufanya ile roho iliyoko ndani yako iweze kuwa na mawasiliano mazuri na ulimwengu wa kimungu. Bwana awabariki kuweza kulijua hilo, na Mungu atende kazi ndani yenu kuwapa uzima na uponyaji. Yes, na nguvu. Saizi hata wanasayansi wanasema vibrations au wave zinaweza kutibu mwili wa mtu, lakini mimi niseme tu kwamba there is a sound wave that is a healing kind of wave ambayo ukifanikisha kuitoa hiyo mbele za watu, mbele za umati, that sound ambayo zikiwa ziko connected with the power of God, that sound is healing. Yeah, tumekuwa tukishuhudia watu wengi wakifunguliwa kwa sababu tu labda mtumishi amesema funguka au efata au kwa jina la Yesu. Okay? Hiyo ni sound ambayo imebeba nguvu ya jina la Yesu. Okay? Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuweka uponyaji ndani ya sauti, na sauti ni wevu, na wevu zitakapokufikia zinaweza kuweka uponyaji ndani yako. Bwana atubarikie. Asante. Mungu mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mimi mwenyewe, ninaomba kwa ajili ya familia yangu, naomba kwa ajili ya watu wangu ambao familia ni kanisa pia. Ninaomba pia kwa ajili ya kanisa ambapo ninaabudu, na ninaomba kwa ajili ya nchi yangu, nchi yangu Tanzania, ninakupenda sana. Ninaomba pia kwa ajili ya bara langu Afrika.
Mungu mtakatifu Baba, ninaweka mbegu ya macho ya kuona na mbegu ya masikio ya kusikia, lakini pia na ile mbegu ya mioyo milaini ya kusikiliza neno, ili watu watakaposikia wakaelewe kwa mioyo yao, wakafundishike, wakakurudie wewe Mungu, wakaokolewe. Amina. Ili tusiwe kama kile kizazi cha nyoka ambacho Bwana alisema ili wasije wakasikia wakaelewa kwa mioyo yao wakatubu wakaokolewa. Ndio maana walifundishwa kwa mafumbo. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu ni mwema, awe kiongozi wenu jioni hii ya leo na wakati huo ambao wewe unasikiliza kutoka mahala popote katika ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema tutashinda. Amina. Amina, mtumishi wa Bwana. Bye bye. We love you all. Me and my angel and centurion of angels behind me, we love you. Tukufu wa Bwana wote tunakupenda. Okay? Nimetumwa kukuambia kwamba Mungu anakupenda. Malaika wote wakuu wanawapendeni, hata wale wazee 24 wanawapendeni. Yes, na wazee wale wanaokaa katika kiti cha enzi cha Bwana wanawapendeni sana, wanawatakia mafanikio. Mjue kwamba tupo kwenye vita, na tunapigania vita gani? Tunapigania vita ya kimungu, tunapigania vita ambao tunatakiwa kushinda. Yes. Na tunachogombea ni roho yetu. Roho yetu, kuna mbaya wetu ambaye anaipigania iende katika kuzimu, lakini na sisi lazima tujitahidi tuipiganie ile roho yetu isiende kuzimu, bali iende katika mwanga. Okay? Kwa tupo kwenye vita. Lakini kama vile mwanafunzi anaposoma shule, anasoma kutoka kindergarten, anaenda mpaka darasa la 7, anaenda mpaka form 4, anaenda mpaka chuo kikuu, anafaulu. Hapo katikati kuna mitihani, okay? Kuna UE, okay? And then kuna midterm, kuna annual, okay? Kila mtihani una kazi yake na kuna majaribio. Sasa tumejifunza kwamba shetani anatujaribu. Kwa hiyo hajafikia hata level za mtihani wa midterm, wala hajafikia hata level za annual examination, wala hajafikia hata level za UE, wale watu walioenda chuo. Kwa hiyo yeye anafanya majaribio, na majaribio hayako kwa ajili ya wewe kuanguka. Ndio maana Mungu anasema dhambi ipo mlangoni na inakutamani wewe, lakini yapaswa uishinde, alimwambia Kaini. Kwa hiyo Mungu anatutazamia tushinde, na tutakaposhinda ametuandalia mambo makubwa. Okay? Mungu anawafundisha jopo la malaika kupitia sisi. Mungu ametuheshimisha, ametupa utukufu wa ajabu sana. Ndio maana hata Yesu anasema msihofu enyi kundi dogo, kwa sababu ni mapenzi yake Baba yenu aliye mbinguni kuwapeni ninyi ule ufalme. Yaani ule ufalme ni haki yetu. Itakuwa jambo la ajabu nisipofaulu mtihani wangu. Mungu anisaidie niweze kufaulu, na wewe Bwana akubariki, pata uzima uweze kufaulu mtihani wako. Ni majaribio, hata yui haijafika. Okay? Mtihani ni lini? Mtihani ni ile siku ambapo Yesu sasa anashuka. Akishuka pale ndo kuna mtihani, kuna kufeli na kufaulu. Yes. Msimuogope yeye anayeweza kuufisha mwili asiweze kutupa roho ya mtu katika jehanamu, lakini muhofuni yeye ambaye hata baada ya kuua mwili ana uwezo wa kutupa roho kwenye jehanamu ya milele. Kwa hiyo haya majaribu yasikuogopeshe. Yes, mwenye haki huanguka mara saba lakini akainuka tena, lakini asiye haki huanguka mara moja na kupotea. Usihofu kuanguka kwako, usiogope, simama tena, simama tena. We kama mtoto anayejifunza kutembea, anatembea, anaanguka, lakini ipo siku atasimama. Lakini angalia, usiende kwenye kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama mpaka Yesu anakuja. Jitahidi katika hatua zako, unaimarika usiku na mchana. Amen. Nami nakutakia mafanikio mema, wote tushinde.
Niombeni na mimi niombee, kwa sababu sitaki kushindwa na annual test. Kuna wakati ambapo ukiimalika, kwa watu ambao mmejua kusoma, unakuwa na uhakika kabisa kwamba huu mtihani hata kama ni wa hesabu napiga 100. Yes, hata kama ni physics napiga 100. Kuna jambo ambalo wenzako wanaweza kuwa wanaliona ni gumu, lakini wewe utaliona lepesi sana. Ya, mambo yako hivyo hata katika ulimwengu wa kimungu. Mungu ameweka vitu vya duniani kutupa kama kioo cha mambo ya ulimwengu wa Mungu. Yes, lazima nishinde. Sema mtumishi, lazima ushinde. Mwambie jirani yako, lazima ushinde. Inakupasa ushinde. Simama imara, Mungu, mwana wa Mungu. Yes, vaa kila jezi ambalo na silaha zote za kiroho zinazopaswa uweze kushinda. Jifunze neno la Bwana, sikiliza neno la Bwana, kwa maana hiyo ndio roho ya Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Imekuwa baraka. Mungu mtakatifu, namshukuru, labda nimshukuru kwa sababu hata hili mimi mwenyewe sikujua, nimeshtukia tu, natamani kuliongea. Basi ni roho wake Mungu, si kwa uwezo wangu. Basi nishukuru tu mbele za Bwana Mungu wangu wa majeshi. Baba mtakatifu, Mungu wa milele yote, ninakushukuru Baba mwema, wewe umekuwa Mungu wangu, umekuwa kiongozi wangu, umenilinda, umekuwa mlinzi wangu toka asubuhi hata jioni, na hata jioni hata usiku. Mungu mtakatifu, wewe umekuwa baba yetu. Tunakushukuru hata kwa neno hili la leo ambalo umetujalia kuweza kulitafakari. Asante Mungu mwema, asante Baba wa milele, asante, tunalitukuza jina lako Bwana, libarikiwe jina lako, litukuzwe Bwana. Wewe ndiye Mungu mtukufu. Ukatembee pamoja nasi, ukatufundishe mwalimu, mwalimu mkuu. Wewe ndiye mwalimu wetu Baba, wewe ndiye mwema, hapana mwema mwingine ila wewe. Tufundishe wema wako, nasi tuwe na wema huo, ili tusimame imara na tushinde yale majaribio ambayo yanatukabili, wala tusiyaogope, bali tujifunze tukiamini kwamba tutashinda. Nami nimeomba mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, nikiamini kwamba yote niliyoyaomba na niliyoyafundisha hapa nimefundisha kwa namna ikupendezayo, na Roho Mtakatifu ninamshukuru kwa sababu amenipa kuweza kufikisha ujumbe wako kwa watu wako. Nami ninaomba ujumbe huu usiwe bure, bali ukatimize ile kazi ambayo umeikusudia. Baba, ninakushukuru. Ninaushukuru umati wote wa mbinguni na malaika wakuu, malaika wote pamoja na wazee 24 watukufu wa mbinguni. Asanteni katika jina la Yesu aliye hai nimeomba na kuamini. Amen.